Hallelujah. This is Daniel Musyoka Ndambuki of Sermonized TV. Na tumerudi tena. I'm sure you guys mnatujua kabisa, mnatujua. Mmekuwa mkituona hapa Sermonized TV. And I would like to thank our fans kabisa for keeping in touch. And today niko na my visitor here, my normal visitor, but today he is going to demystify about his own life. Yes, he's going to give us a journey of how he started this career of commentating. He's a football commentator and he's very good at it. And I can say this is talent, if I'm not wrong, is talent. So tutakuwa tukiongea kwa lugha ya Kiswahili. Nilisikia mafans wangu akiniambia ya kwamba mimi ni stick kwa English na Kikamba. Anyway, nitajaribu zote. So karibu.
Asante sana.
Karibu hapa Sermonized TV.
Asante, asante. Asante, nashukuru.
So ningependa ujiintroduce na tutaendelea nikikuuliza maswali.
Mhm. Yes, jina yangu ni Anthony Muthoka ama ukipenda mafans huwa wananiita Antonio Sparta Santos, maana hiyo ndio jina ambalo linafahamika sana, nambari 9 mgongoni ukiwa na nafasi ya kuniita. Yeah.
Antonio Spartan Chopa. Hey, hiyo jina ni ngumu lakini tuta Antonio, ningependa kuuliza ya kwamba umekuwa ukipenda mpira sana, si ndio?
Sawa sawa tu, wewe sema chenye Kabisa.
Na passion yako ya mpira ilianza aje? Ya, ilianza aje hiyo passion ya mpira ndiposa ukaamua nitaenda kusomea hii mambo ya media, personality, utaenda usomee hiyo and ukafika mahali umefika. Hebu tupatie your journey. Yeah.
Yeah, kama mimi kama Anthony, nilianza kutamani kuanza kutangaza mpira tangu nikiwa mtoto, unaona, kwa sababu nilipozaliwa nilikuwa napenda soka sana. Nijiona ya kwamba naweza kufanya soka, nikatangaza moja kwa moja na vile vile nikasoma habari za spoti. Lakini nilipokuwa kijana niliona ya kwamba katika ulimwengu wetu wa Kenya, hapa taifa letu la Kenya, ni kwamba ndio watu wengi wanajua kucheza nini soka, unajua, lakini kupata nafasi zao ni finyu sana, hasa kuelekea katika mataifa mengine ya nje, na inakuwa ni ngumu sana, unaona.
Soka. Ni kweli.
Lakini mi nikaamua ya kwamba nilipokuwa katika shule ya msingi, pale ndio nilianza kutamani sana kuanza kucheza soka, nikakuwa niko nambari 9 nikiwa katika shule ya msingi, nikakuwa pale nacheka na nyavu kila wakati. Na pale ndio nilianza kuona ya kwamba kumbe niko na talanta na niweza kukua mwanasoka bora, hasa katika maswala ya soka ya kandanda hapa nchini na mbali, sio hapa nchini mbali pia mataifa mengine. Nikaweza kuchezea kama klabu ya Chelsea ama nikaenda kule katika taifa ya Uhispania, nikaweza kwenda katika Barcelona na kuchezea katika vilabu kubwa kubwa ulimwenguni kama hizo. Lakini nikaona ya kwamba nilipokuwa katika shule ya msingi nikiwa darasa la 8, pale ndio nilianza kuona ya kwamba ni heri kwanza, kwa sababu huenda ikakuwa ninacheza soka katika shule ya msingi, na ninapotoka katika shule ya msingi nienda katika shule ya upili, nitakuwa bado nacheza ile soka.
Ni kweli.
Lakini nikaamua ya kwamba kwa sababu kuna nafasi finyu sana, maana tumeona vijana wengi chipukizi, makinda wengi wakiwa wanajua mpira, lakini unapata mwisho wake hawezi wakaonekana mataifa mengine, kwa sababu hata we mwenyewe umeona katika taifa letu la Kenya hatuangazii sana katika mambo na soka na kuweza kuchukua wale vijana ambao wako pale chini kuweza kuwaleta katika tuseme katika ligi ya hapa Kenya wakaweza kucheza NSL, na vile vijana wakaweza kuonekana talanta zao.
Yeah. Wakaonekana, ni kweli. Ya KPL ya. Ni kweli.
Mi nikaamua ya kwamba nilipokuwa katika shule ya upili, maana nilisomea katika shule ya msingi, shule ambayo inaitwa St. Peters pale Makindu. Nikatoka pale nikaenda katika shule ya upili, nikapiga masomo yangu pale bado nikiwa huo wakati nilisomea shule mbili tofauti, na lakini yenye ambayo nilimalizia ni moja tu iko huko Makindu, bado nikasomea kule kutoka katika kidato cha pili hadi cha 4.
Yes.
Na hapo ndipo sasa niliweza kuchagua ya kwamba lazima sasa niende nikasomea nini maswala na soka ama wanahabari.
Okay.
Ndiposa nijione ya kwamba mimi ni miongoni mwa wale ambao wanafanya nini, wanachapa soka alafu natangaza mpira.
Ni kweli. Hebu nikukatize kidogo. Nimesikia kwamba ukisema ulikuwa unachezea timu ya Chelsea. Sijui ni Man U.
Nasema nilikuwa nimesema ya kwamba nilikuwa na ndoto ya vilabu za huko nje, unaona, maana ndio maana nimetaja Chelsea, nikataja vilabu kama Barcelona, vilabu ambavyo vinajulikana katika ulimwengu mzima.
Aha. Ya kwenda kucheza huko. Oh, ni kweli. Oh. Okay. Mimi nilikuwa nadhani ulienda kucheza huko mpira.
Hapana, nilikuwa nachezea shule yetu ya msingi, si unajua tukienda katika tournament ama zile shule za kuqualify, nikakuwa nachezea pale.
Nakupata. Naam. Naam.
Nilikuwa nacheka na nyavu venye nilikuwa nakwambia, nikiwa venye ambao niko mwembamba, nambari 9 ilikuwa yangu.
Wow. Nakupata, naam. Na sasa katika safari yako ya utangazaji, kunazo changamoto ambazo umepitia wewe kama mtangazaji wa mpira?
Ehe.
Kunazo changamoto ambazo unaweza kuwa umepitia wewe mwenyewe?
Kabisa ziko changamoto kwa sababu unapata ya kwamba unaenda katika uwanja tofauti.
Aha.
Tuseme ya kwamba nimetoka hapa kama Antonio Sparta Santos, nikaenda moja kwa moja hadi katika tuseme uwanja wetu ama uga wetu wa Nyayo. Kwamba tumeenda pale kama mimi kama mtangazaji kuhakikisha kwamba ninatangaza yale matangazo moja kwa moja, sauti ikiwa nyororo, ikiwa imefanyiwa ukarabati, ili hakikisha kwamba mwenye ambaye anapenda soka anatamani ile sauti yangu.
Ehe, yeah. Naam. Naam.
Kitu cha kwanza changamoto katika soka ni kwamba lazima kwanza ukuwa unafahamu soka ni nini.
Naam.
Unaona?
Angalia, ehe.
Lazima ukuwe unajua nini soka ni nini, ujue majina ya ambao wanacheza katika vilabu tofauti tofauti. Kama ni Gor Mahia wanacheza dhidi ya AFC Leopards, lazima ukuwe unajua yale majina yote ya wale ambao wanachezea katika hizo timu mbili tofauti.
Ni kweli. Ni kweli.
Lazima pia ujue kocha ni nani, lazima pia ujue historia ya hizo timu mbili ambao zinacheza.
Aha. Oh, naam.
Ndiposa ile wakati utakuwa unatangaza mpira pale, ukuwe ya kwamba uko na kila kitu, ya kwamba unaweza ukamfahamisha yule mwanaspoti ambaye ako pale, ambaye anakutazama, anakuangalia, ya kwamba anaona wewe unajua nini, unajua mambo na soka.
Ni kweli. Ni kweli. Na nimeona kunao vijana wengi ambao wana azimio kama hili lako la kuwa wanaspoti wa kuchezea maybe vilabu kubwa kubwa kama Chelsea ama Man U. Na kunazo changamoto ambazo wanapitia. Na kitu moja ambacho nimeona huku ni kama hatuna, sijui nitawaita aje na Kiswahili. We don't have sponsors, people that, yeah, wadhamini, people that are ready to stand with these young people, upcoming footballers.
Wadhamini.
They are there, wako huko mashinani wengi kabisa.
Wapo, wapo, wapo.
Na mi nimeona kunayo changamoto. So ungependa kusema nini kwa mfadhili, a potential funder that is outside there? How ungependa kumwambia nini? Akuje asaidie hawa vijana ama waache wapotelee huko?
Kama hapo awali nilipokuwa ninazungumza ni kwamba ninapo wa encourage vijana wadogo ama chipukizi wadogo ambao wanaipuka wakiwa na talanta kama soka, wanajua kucheza pia netiboli, wanajua rugby.
Yeah.
Kitu cha kwanza ambacho unataka wewe kama wewe ambao unapenda kucheza soka, lazima kwanza wewe ujiamini wewe ni nani kwamba.
Okay.
Sawa, kabla hatujaingia mambo na wadhamini, lazima pia wewe ujitume kama mchezaji.
Naam. Naam.
Hakuna yeyote ambaye atakuja kukuangalia ama akuja kama ule mdhamini wa SportPesa, Betway ama Odibet wakuja wakutazame kabla wewe hujaweza kujituma katika shule tofauti.
Naam.
Wewe uko shule ya msingi, ya upili, uko pale college, jitume kwanza.
Jitume.
Baadaye utakuja uangaliwe na wakubwa. Kuna wale ambao tunawaita mascouts.
Ni kweli. Oh.
Wanakuja katika vilabu tofauti tofauti, ama wakati ambapo tournament inachezwa ama kombe fulani linachezwa pale mashinani, wanakuja wanaangalia ule mchezo.
Naam. Naam.
Ndiposa wale wadhamini ambao wako pale ama wale wakubwa ambao wako na pesa, wale ambao tunaita watajiri, wanakuja pale wanaangalia kama huyu kijana ambaye ako nambari 9, nambari 10, ama ni defender ambao ni mzuri sana, anasimama, anacheza, alafu analinda safu yake ya kujilinda. Hapo ndio unapata wadhamini wanakuja.
Ni kweli.
Wanakuja pale wanasema huyu kijana ambaye anaitwa Daniel tunamtaka katika kila, kutoka katika hii shule ya St Peters, na tutakuwa tunamchukua tunampeleka katika tuseme katika juniors, kama tuseme kama Kariobangi Sharks.
Oh. Naam.
Kwa hivyo tutakuwa tunamchukua tunampeleka Kariobangi Sharks, alafu sisi tutakuwa tunamdhamini masomo yake anapokuwa anafanya masomo yake, na vile vile mahitaji yake tutakuwa tunasimamia, na hapo ndipo ambapo vilabu zingine zitaweza kuona huyo jamaa ama huyo msichana kabisa.
Okay. Zikazaliwe. Ni kweli, ni kweli. Wow. Eh?
Yeah.
That's a very encouraging story, man.
Kabisa kabisa.
That's a very encouraging story. So me, Nashukuru kabisa.
Na kitu kingine kabla sijasahau, ukitaka kukua chochote kama venye wewe huwa unafanya, unaona, ukitaka kuwa kama mtangazaji, sawa, kitu cha kwanza lazima ujihusishe na watu ambao wanatangaza.
Yeah. Yeah.
Ukitaka kujua sana, lazima kama wewe ni daktari, lazima ujihusishe na watu ambao wanafanya udaktari, ndio ufahamike, ndio ujue sana, uwe na ufahamu sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Na ndiposa pale kama mimi nikiwa mtangazaji, huwa kuna watu ambao napenda sana kuangalia wanapotangaza kama Kaka Zima, Fred Arocho.
Wow.
Wale ni watu ambao wanatazama sana kwa sababu sauti yao kwanza ni nzito na imejikubali katika mambo na nini na kandanda.
Na utangazaji hata kada ya.
Unaona? Na hicho ndiposa wakati mmoja nilikuwa na Kaka Zema, nikaenda Milele FM wakati nilipo naenda ziara pale, nikaenda nikamtafuta maana nilikuwa nataka kumuona na nikae chini na yeye na nimuulize kadha wa kadha, umefikia wapi wewe kama Kaka Zema, changamoto ni zipi, na nikitaka kufikia katika malengo yako ni yepi mimi kama Antonio Spartas naweza kuyafanya ili nifikie katika malengo yako ama niwe mentor wako, kitu kama hicho lazima.
Naam. Ni kweli. Naam. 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 Kwa Kiingereza tunaita ya kwamba unapaswa kuwa na unction for action. Yani you should have that desire to achieve more.
Yes, kabisa.
Kabisa. So usikue tu uko na desire na ukose kufanya jambo. Ndio uko na ile hamu ya utangazaji.
Kabisa.
So what? Toka nje. Tafuta like-minded people. People wenye unataka wawe ni mentor wako.
Kabisa.
Kwanza kitu ya kwanza nilikuwa nataka kuuliza ya kwamba kama uko na mentors, na already umeshatuambia.
Nishakwambia.
Yeah. So you should look for mentors. People that you'd like to be like them in future.
Kabisa kabisa.
Yes, azimio lako ni lipi? Unalo ama unaye mtu ambaye unaazimia kuwa kama yeye?
Ama malengo.
Ama malengo yako ya siku za usoni ni yapi? Kiswahili na Kimenya.
Leo umejaribu.
Nimejaribu leo Kiswahili.
Leo uko sawa.
So, hebu maneno yako ya mwisho tukimalizia, ungependa kuambia youth aje? Na youth mwenye ako pale, mwenye ana feel amefinyiliwa kabisa, mwenye anaona ni kama ako karibu kulose maisha yake, na mwenye ambaye amejiingisha katika mihadarati, ungependa kumwambia aje ukimalizia?
Kitu cha kwanza, wewe kama ni mwanarika ambao uko pale chini katika ile society pale chini, kitu cha kwanza ambao ningependa kukuambia ni ya kwamba kila mmoja alipozaliwa hapa Kenya ama yeyote alipozaliwa, Mungu alikuwa na kusudio lake la kuhakikisha kwamba maisha yako ni bora. Unaona? Na kitu cha kwanza ambao ningependa kusaidia wale vijana ambao wako pale nje, kwanza jiangalie wewe ni nani, unaona. Kitu cha pili, hakikisha kwamba wewe una yale malengo ama una ile tamanio la kukua mtu bora maishani, unaona.
Ni kweli.
Kitu cha tatu, hakikisha kwamba wewe ambao uko pale umeathirika na mihadarati, kuna watu ambao tunaita ushauri na nasaha, guidance and counseling, wako pale.
Guidance yeah.
Zingatia, angalia wale watu ambao wameweza kukua mbele yako. Tafuta watu, kaa chini na wao, waulize kitu cha kwanza, cha pili, maisha yao yako vipi. Na kitu cha mwisho ambao ningependa kuambia ni ya kwamba wewe kama uko pale kama kijana, hakikisha kwamba unaepuka yale makundi ambao ni mabaya.
Oh.
Yale ambao unaona mtu anavuta bangi, sisemi ni wabaya, lakini ya kwamba nimesema ya kwamba maisha ni per head. Unaona, maisha ni binafsi.
Yes, yeah.
Kwa hivyo epuka yale makundi ambao ni mabaya, ili na wewe uwe na uangalie yale makundi ambao ni mazuri yanaweza kukusaidia ili maishani, ili na wewe ubadilike.
Ni kweli.
Yeah.
Na napenda kulinganisha vitu. Sisi Wakamba husema ya kwamba mutindania na mukunduku ndaleo kondoka.
Linganisha. Ehe. Ndale hao kondoka.
Eh? And that one in English, show me your friend and I'll tell you whom you really are.
Yes. Yes. Oh, yeah. Yes.
Nitakwambia wewe ni nani. So ambacho nimesoma kwa that final remarks ni ya kwamba you should choose your friends wisely.
Kabisa. Kabisa.
If you want to be great, you want to change yourself. If you want to be great, you want to change the way you do things. Yeah, so you don't if you want things to be different, you want to be different yourself.
Kabisa.
Kabisa. So si ulike, si ucomment hapo chini.
Hakikisha umecomment, ukalike na ukashare.
Kabisa. Na ukaclick ile button ya kusubscribe pale chini pale.
Kabisa.
On your right hand, you click that button, you subscribe, and you can also ring the bell so that you may be in a position to know when notification when we post our videos, our content, and God is going to bless you guys.
Yes, notification.
So see you next time.
Ala?
Mbona hujaniambia niwagusie tuwili tutatu?
Wa commentatia. Oh, tulikuwa tumesahau hii.
Hey.
Tulikuwa tumesahau hii. Hii ni very important.
Very important.
By the way, so ningependa kukupatia nafasi hii au rather fursa hii uende ukawatangazie. Kunayo mpira ambayo inaendelea iko karibu kuanza ama imeshaanza, ende ukawapatie kionjo.
Yes, majina yangu ni Antonio Spartas mwenyewe nikiwa nyuma la bomba nikihakikisha kwamba siku ya leo unapata mtanange moja kwa moja kutoka katika uwanja mkuu wa Stamford Bridge.
Yeah.
Leo ni vijana wa Thomas Tuchel ambao watakuwa wanamenyana na vijana wa Ole Gunnar Solskjaer siku ya leo na kuhakikisha kwamba Manchester United wanatamba na kupata alama tatu na kukwea kwenye ligi ya Uingereza.
Yeah. Yeah.
Haya basi, pale ni pale katikati mwa uwanja, mwamuzi wa katikati ameashiria ya kwamba kipindi cha kwanza kitakuwa kinaanza 45.
Uh-huh.
Hapa inachukuliwa vizuri na Paul Pogba. Paul Pogba anachekecha ya kwanza, anatuliza kwenye mguu wake wa kushoto, anakuja anaangalia kwake Marcus Rashford.
Yeah.
Rashford go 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 go, hatari kwenye malango la Chelsea, go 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 go. Alikuwa ashapata pasi nyerezi, muite Marcus Rashford huyu kutoka katika taifa la Uingereza, akacheka na nyama na alikuwa ashapewa na Paul Pogba.
Hey! Wamefunga!
Hapa tunapozungumza 45 za kwanza ni kwamba Manchester United 1, Chelsea 0.
Wamefunga! Hey! Hey, Man U! Wamefunga! See you next time. God bless you.